Okay, so we're back. As you can see, hatuko ile place tulikuwa, tumeepeshwa na mvua.
Yeah, man.
Mvua imetuepesha, imeamua eh.
Hiyo weather imeamua
So tumekama hapa. In fact, hapa hivi next time tukikama hapa
kuja na lights.
kuna mtu nitalipa tu anipatie nini tuwakishe lights hapa.
By the way, kwanza kaza kwa na ile nani, ile the portable one.
Inaweza kuwa poa, si mbaya?
Niliona kwanza kuna light ingine.
Yeah.
You just mount it kwa stand kama hii. Ushaona zile battery za kama kamera? So kuna light iko na battery kama hizo, you just charge na hapo mbele inamulika.
Oh, okay.
Kuna photographer fulani ako na light kama hiyo. So inaweza kuwa a very nice investment ya outdoor because hakuna kubebana na macable nini nini.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah, so vile tulikuwa tumesema, man, any idea about nini inaweza kuwa inaua watu wengi in the world?
Yeah. Saizi watu wengi single
Like the leading cause of death globally.
haikuwa cancer? I'm not sure. I'm not like I don't keep mi hufikiri tu ni vitu kama, I think globally it has to be cancer.
Yako tu sasa, like yako yenye unaweza fikiria. Has to be cancer. So nitakupatia, I think nitakupatia either top 3 ama 4. Yeah, the leading cause of death globally. Eh? So number one ni cardiovascular diseases ama heart diseases.
Heart disease, uh-huh.
Number two ni cancer.
Oh, okay. So I wasn't so far.
Haukuwa mbali. Number three anasema ni the preventable injuries, yani vitu kama ma accidents, nini nini hizi vitu kama hizo. Then number four ilikuwa gani? Number four I think ni hizi respiratory illnesses, especially ma pneumonia hizo vitu kama hizo.
Yeah. Wow.
So ile kitu ina matter wasee sana ni heart, cardiovascular diseases. Cardiovascular diseases ni zina range from the heart conditions to conditions zile zina affect the blood vessels, the brain. So 16% ya wale watu wenye wanakufa kwa dunia wanakufa juu ya heart diseases ama cardio. Hata nisiseme heart diseases, heart is just an organ, eh?
Yeah.
But the cardiovascular is a system yenye heart is one of the organs.
Okay.
Kuna the blood vessels, the veins, the arteries. So when it comes to now the cardiovascular diseases, kuna hizo tunasema cerebrovascular accident. Cerebrovascular accident in other terms ni kama stroke. Kuna zile diseases za blood vessels zenyewe, sasa arteries zikiwa na shida, zikikuwa narrow nini, vitu kama hizo. Kuna ingine ni the, ushasikia kitu inaitwa rheumatic heart disease?
I've heard of it, yeah.
Rheumatic heart disease. So rheumatic heart disease is also one of a cardiovascular disease that usually affect the heart. Heart inakuanga na valves. So ina affect the interior of the heart. Ina cause a lot of inflammation huko ndani ya heart, na cause the heart inashindwa kufanya kazi vile inafaa kufanya. Na funny enough, rheumatic heart disease inaanzanga kama homa. Inaanzanga kitu inaitwa rheumatic fever. So mtu anapatanga like a sore throat, and that sore throat isipopona vizuri inahama, inaenda cause problem kwa the lungs, no, the heart, na inaenda cause problem kwa the joints. Almost all connective tissues inaweza cause problem. So unapata mtu mwenye ako na rheumatic fever anaweza present na hiyo rheumatic heart disease, ama anaweza present na arthritis of some form. Ushasikia rheumatoid arthritis, huh? So kuna arthritis fulani iko associated na a bacteria. The same bacteria also sometimes causes pneumonia, also causes throat infections. Yeah, so that is one of the causes ya cardiovascular disease. Then now kuna zile congenital. Ushasikia kuna watoto walizaliwa wakakuwa na shimo kwa heart? That is one of, like, watoto kama hawa ni si rahisi sana upate ameishi their full life. Sana sana their life inakuwa cut short because of the defect in the heart. So unapata kuna watoto wako na shimo kwa heart, badala blood yako iende ioshwe kwa lungs, Ikuje ikiwa safi, unapata ile blood safi na ile blood iko na uchafu zina mix kila wakati. So huyo mtu kila time tu ako na low oxygen saturation kwa damu yake. Unapata ni msee kama tu anaishi life yake yote kama ana hema. But sana sana kuna kwanga na zile corrective surgeries. Wakiwa young wanaweza fanyiwa surgeries, the holes zikafunikwa, alafu akakuwa vizuri.
Zikafungwa.
Yeah, so some of these cardiovascular diseases ziko associated sana na lifestyle. Nisemaje?
Tuseme diet, vitu kaa hizo.
Like
Diet, exercise.
Exactly. Vile tu unasema diet, kurestrict diet yenye kuna lot of hizi unsaturated fats.
Fats, yeah.
Sa hiyo story ni vizuri pia watu watumie vegetables, kukunywa maji, exercising a lot, avoiding drugs. So drugs ina range from any hard drug mpaka hizi vitu kama masigara, alcohol, na yeah, pia ku keep tu fit tu. Alafu sasa wale watu wako affected sana na hizi diseases ni watu wenye wanaishi from middle to low income countries, where Kenya is one of the Kenya hata si middle income, hii ni low, si ndio?
Yeah, ni low.
Like this is a poor country.
Ni vile tu, yeah, it's a poor country, but nafikiria ati kuna mtu alikuwa ananiambia tumejiweka kwa tax bracket ingine Yeah, so instead of being like a third world country, yeah, tumerankiwa juu kiasi.
Juu. Tunarankiwa hapo
So even what we pay to like, unajua countries pia zinalipa.
The lenders. The lenders.
Yeah. Zi country waga pia zina make contribution to like the global economy to some extent, yeah.
Oh.
So ile si tunalipa pia ni mob kushinda juu tulijiingiza kwa hiyo shida.
Tulijiingiza kwa shida.
Yeah, so I don't know, it's messed up, but
Yeah, so the middle and the low income countries ndio watu wengi wanakuanga affected na hizi cardiovascular diseases. Wewe unaona kwa nini watu wenye kwa hizi countries zile hazina ziko na low socioeconomic status ndio wanaaffectiwa na hizi cardiovascular diseases sana? Why would be the reason?
I think vile diet, where we always, because of where we are, we have to buy cheaper things. Now a lot of these cheaper things ni zile zimetengenezwa. Unacheki kaa no, none of us can afford olive oil, vitu kaa hizo, unacheki. So we have to go back to hizo unaziita unsaturated. So
So that's basically the reason. As in huku watu wanang'ang'ana kujua watatoa wapi pesa ya food. So hakuna mse anafikiria story ya gym, ati ako na kitambi aende gym atengeneze six pack.
Yeah, gym.
Like that is the least of their concerns.
The concerns, yeah.
Alafu pia another thing, huku bado hatuja implement ile tunasema primary health care. Primary health care ina involve prevention, eh? Na prevention is all about screening. Wewe sasa hivi vile tu uko tu sawa, unafaa make like an initiative ya kusema kila mwaka nitaenda kuchekiwa cholesterol, nitaenda kuchekiwa vile kidney zangu zinafanya kazi, nitaenda ama nitakuwa nikiingia gym. Hakuna mtu anafanyanga vitu kama hizo. Hizo zinakujanga mtu ukigonjeka ndio unaenda kupatiwa hiyo kama part of your management. So huku hatuna zile health seeking behaviors za kwenda for screening. Alafu pia bado ni expensive kwenda screening.
Ni expensive, yeah.
Yeah, so
'Cause kuna moja mi husema nataka kufanya sana, hiyo ya kuangalia like vital organs, let's say kidney kama nini, but mi husikia hizo tests waga ni mob kiasi na zina cost.
So like let's say for instance kucheck tu kidney iko na like five parameters. Iko na electrolytes where wanaangalianga potassium, chloride na sodium. Then iko na other things, wanaangalia urea na the creatinine. So hizi vitu, kila kitu inapimwa na kitu yake tofauti, haipimwi na the same thing. So every unapata like the kidney functions is like test moja, lakini ni test tano ziko hapo ndani. Liver functions hata ndio inakuanga the worst. Iko na like eight parameters. Aya, ukienda ukicheck vitu kama hiyo lipid profile ya kucheck cholesterol, pia nayo iko na like six other parameters. So hizi test ni somehow expensive, but it is advisable, especially mtu yoyote mwenye kwa miaka 40, by the way, from 40 kwenda juu.
Ni vizuri kuwa like na annual medical checkup where you check your organs too. But then sometimes unaona vitu kama kitu kama a simple X-ray, unaweza kuwa uko na pressure na haujui. So if you have like uncontrolled blood pressure for quite some times, your heart enlarges. So unaweza kuwa hata wewe si mgonjwa, huumwi na mahali, lakini you just went and said, "Ah, si mnifanyie tu X-ray." Then the X-ray shows that your heart is enlarged. Inaweza kuwa like the only thing that saved you from getting a heart failure, because once you know that your heart is enlarged, you'll start following it up. Kama umekuwa hypertensive, utaanza treatment ama management. Kama si hypertension, utaanza other tests. Maybe there's another disease of the heart. Kuna scans zile unaweza fanyiwa za heart. Yeah, but the disadvantage ni ati hizi vitu ni Expensive.
Ni expensive.
Like by the way, kitu kama the cheapest you can get, hii tunaita echocardiogram, hii ya kucheck how the heart is working, the heart muscles. Kuna like an ultrasound ya heart, eh? When it is done together with there's usually two in one. Kuna ile inaangalia how the heart zinafanya kazi na kuna ile inaangalia the electrical impulses, kama kuna mahali stima ya heart haiendi vizuri. Ina cost not less than 8000, and that thing unaweza fanya ikuwe na shida, na ikikuwa na shida sasa inamaanisha now you have to take a step of going seeing a cardiologist. So like it is a series of very expensive procedures, but ziko very fundamental when you want to be safe. Hata kama uko na pressure, you're not supposed to die of hypertension because that uko na pressure. You're supposed to know how to manage it, but you'll never know how to manage it if haijawahi diagnosiwa.
Damn. So hizo ndio vitu tunahitaji sasa tufightie hii gava ifanye primary care ikuwe ni kama ikuwe inaweza kupatikana kirahisi. Yeah.
Actually, there's something that I think inaimplementiwa, but I don't know how effective it will be. Umesikia kuna history ya universal health coverage yenye siku hizi wana involve the community health promoters, eh? Community health promoters are basically not medics, they are just paramedics. Anafunzwa tu kukupima pressure, ajue kama iko juu ama iko chini. Anafunzwa kukupima sukari, ajue kama iko juu ama iko chini. Anafunzwa kufanya something called active case finding. When you want to suspect TB, there are questions you ask. Are you coughing? Are you sweating at night? Are you losing weight? Vitu kama hizo. So they are moving, wamepatiwa ni kama story ya nyumba kumi, like kila mtaa iko na community health promoter. So their role is kukuja kujua kwa kila boma kama kila mtu ako sawa. Mwenye watapata ako na symptom hata moja, wanatoka na yeye hadi hosi.
Oh.
Yeah, so that is what is happening at the moment. Yeah. So kuna hiyo story ya community health promoters enye wanaongelea. It is actually a very good thing that sahii msee anaweza kuja hapa kejani aseme tulikuwa tumekuja kuwapima pressure. They have their machines, they have everything. Atakupima, atarecord, atasema kama yako iko juu, anakwambia hii pressure yako iko juu. Anakuandikia referral na anaandika readings na anaandika kwa nini amekurefer.
Okay. That sounds good.
So huko mashinani wase wengi watasaidika, because even these cancers, hizo other conditions zina end up undiagnosed early because no one is doing surveillance.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, nadhani mmesikia. I'm doing my best to get you this information at all costs. Sahii naona kuna giza, hata sura zetu hazionekani.
By the way. Sijui, anyway, ni sawa tu.
Yeah, sura hazionekani. Niko sure nikienda kuangalia kama nitapata sura hazionekani. Juu hakuna lights hapa. But we had to get this jumping so that we, before at least tujue vile tunaweza kuifanyaga weekly, even when you're not around. Remember, like we did one virtual, yeah.
The virtual one.
If we can try and do that, time tu ndio mazee imekuwa a bit of an issue, but We'll try our best.
We'll try.
Other than that, like, subscribe, share, tell your peoples. We are in here every weekend whenever we can.
Every week.
Yeah, so Health Beats with the doctor and two DJs. Or the two DJs and a doctor. I don't know how you're going to frame it. I'll find a name for it and I'll make all the graphics for it when the time allows. Tukutane lini tena? Next.
Tukutane next week, tutatafuta siku.
Oh, kumbe hiyo ndio ilikuwa trick.
Stay Stay tuned on the channel.
Huh? Stay? Yeah.
Because Zetu ni kama surprises, lakini lazima kila wiki tu drop.
Yeah, so the funny thing is tunaongea na DJ and two doctors, ama two DJs and a doctor, na ambulances ndio hizo kuna emergency somewhere.
Na kuna emergency somewhere.
So let's go look at what the emergency is. We'll see you next week. It's been emotional, it's been real. Peace out.
Peace out.